Yes, mambo vipi mwanamichezo wa Data Sports? Karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, lakini unaweza pia ukaniita Cisco J_5 kunako kurasa yangu ya Instagram. Ndio hivyo ambavyo napatikana. Karibu na karibu tena, tuzungumze lugha moja ya michezo, michezo zaidi kubwa zaidi bwana. Tutakwenda kutazama taarifa kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani? Utapata kumsikia hapa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Naye pia bwana, unaweza kuchungulia kwenye kurasa yake ya Instagram, unaweza kuandika Ramadhani_Mbwaduke, kisha unapata taarifa nyingi za michezo na burudani. Ramadhani Mbwaduke, habari za utokako bwana?
Mimi nitoka kokote kwema, lakini na mimi pia niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Okay. Bwana, ni jambo la kumshukuru Mungu hilo, kama uko vizuri na familia pia haijambo. Ndio.
Hakika wote wazima.
Sawa, mzee wa data bwana, nikaona si vyema bwana, baadhi ya wadau wanaendelea kuzungumza wakati bwana mzee wa data upo.
Yeah. Yeah.
Unaweza pia na wewe ukazungumza chochote kuhusiana na hiki ambacho wadau wanakizungumza baadhi yao.
Kipi tena?
Bwana, wadau wamekuwa na hoja bwana, wanasema Simba ya msimu huu kama vile imekuwa haina makali kwenye safu ya ushambuliaji, imekuwa haieleweki eleweki bwana, unatengeneza nafasi nyingi sana, lakini shughuli kwenye kupachika mabao kama vile wadau hawaelewi baadhi yake.
Kipi? Yeah. Yeah.
Wanasema bwana, tazama kwenye mechi za kimashindano Simba na Singida Big Stars ngoma bila bila, Simba na Young Africans ngoma bila bila, unaelewa vizuri eh?
Yeah. Kweli. Yeah.
Lakini pia ukitazama pia hata Simba na Dynamo shughuli pia ilisha 2-2, lakini wamekosa nafasi kibao kweli kweli.
Silisha 2-2 bwana. Yeah.
Hivyo watu wadau wanasema
Mbona na Mtibwa walipiga goli 4?
Mtibwa sawa, wameshinda goli 4, lakini wadau bado wanasema wamekosa mabao mengi zaidi.
Yeah.
Ndio.
Du.
Sasa mimi nataka na wewe utuambie, hayo ni maoni ya baadhi ya wadau.
Yeah. Yeah.
Wewe tuambie hili ambalo linasemwa na wadau limekaaje sasa kwa upande wako mzee wa data?
Kwanza uzuri umetumia neno vizuri sana mwishoni hapa. Baadhi.
Ndio.
Wala useme wadau wakawa wote, mimi simo.
Ndio.
Sina hakika kama na wewe umo.
Ndio.
Kwa sababu wenyewe wanasema no research, no right to speak.
Sasa no right to speech. Na mimi nasubiri baada ya wewe kuzungumza ndio nitajua nitakaa upande gani
Yes. Kama una utafiti basi una haki ya kuzungumza na kutoa tuhuma.
ya kuzungumza. Sawa.
Of course kuna baadhi ya mechi hapo umetaja. Mimi nane nipinge wakati kama unavyosema mechi na Singida Big Stars bila bila.
Ndio.
Sasa si facts hizo, facts based opinion. Na hizi ni ukweli kweli bila bila.
Ndio.
Lakini bila bila na Yanga pia Simba kenda kushinda kwa penalti. Lakini tukumbuke zile mechi zilikuwa za kimbinu zaidi kwa sababu ni mechi unaanza tu robo finali inayofuatia nusu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Halafu yani baada ya ile kuna finali.
Ndio.
Maana zilikuwa timu 4.
Unaanzia nusu finali,
Yani unaanzia nusu finali, yes, nisema robo, nusu, unaanzia tu nusu inayofuatia finali.
finali.
Ukifungwa unaenda kucheza kutafuta mshindi wa tatu. Ndio kanuni za michuano ile ya Ngao ya Jamii, timu 4, Yanga, Simba, Azam, Singida, Big Stars.
Ndio. Ndio.
Unacheza kimbinu zaidi moja, lakini la pili msimu bado mbichi mbichi, kuna baadhi ya mambo hayajakaa sawa kwa timu zote. Yani mabenchi ya ufundi, chochote unachokiona kwa Bwana Sisco mpaka hivi sasa, mechi hazijafika hata tatu, mechi mbili mbili za ligi kuu, na wakati wakicheza kwenye Ngao ya Jamii hata ligi kuu haijachezwa hata mechi moja, maana ile ndo inafungua pazia la kuanza kwa ligi kuu.
Ndio.
Kwa vyovyote vile mabenchi ya ufundi, chochote unachokiona, kiwe kizuri kiwe kibaya, bado hakijafikia kile ambacho mwalimu anakiwaza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukasamehe kwa kiasi fulani kulingana na kile kilichoonekana.
Ndio.
Mwisho wa siku kwenye hiyo michuano ya Ngao ya Jamii, nani bingwa? Simba.
Simba.
Kwa nini imekuwa bingwa? Kwa sababu kweli kama hawajafunga, wapinzani nao hawajafunga. Kwa nini hawajafunga? Ni kwamba Simba maana yake walitekeleza vyema mpango wa kiulinzi, kwa sababu katika soka la kisasa Bwana Sisco, unapozungumzia swala la ulinzi, sio tu wale tunawataja beki 2, 3, 4, 5 labda na viungo wa ukabaji pale katikati. Timu nzima unaponyang'anywa mpira basi mnahama transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia.
Ndio. Kuna kuzuia.
Ulinzi unaanzia popote ulipo mchezaji. Kama uko mbele kwenye final third, eneo la mwisho la mpinzani, unaanzia huko huko. Ukiona timu imepata suluhu bila bila, basi hiyo kazi ya kiulinzi imefanywa na timu nzima. Lakini hata inapofunga kwa soka la kisasa, maana yake pia usiache kuwapa pongezi zao wachezaji wengine pia, akiwamo golikipa. Wakati mwingine wanatoa mpaka assist. Kwa hiyo kwenye eneo hilo nimejaribu kufafanua, lakini kwa sababu ni kweli bila bila. Mechi ya kwanza ya ligi kuu wamecheza dhidi ya nani?
Ndio.
Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar.
Simba ameshinda 4-2. Haya maneno ya kusema kwamba washambuliaji wana shida kidogo yanatoka wapi?
Nafasi nyingi wanasema Simba walizipata hawajazitumia.
Nafasi ndo hapa ninaposema no research no right to speak.
Ndio.
Hiyo mechi unaosema kwenye uwanja wa Manungu dhidi ya Mtibwa, sio kama natetea, ila mimi ni muumini wa facts based opinion, maoni yatokanayo na ushahidi wa hata wa kitakwimu kulingana na kilichotokea uwanjani.
Ndio.
Hiyo mechi unaosema Simba alimiliki mpira asilimia 53.
Ndio. Ndio.
Mechi dhidi ya Yanga siwezi nikanani kwa mfano katika ile bila bila Ngao ya Jamii, kwa sababu Mpira Yanga walimiliki asilimia 56. Mechi nzima Simba alipiga mashuti mawili tu. Moja ilipigwa dakika 28 na Clatous Chota Chama on target, lakini la pili kuja kupigwa kipindi cha pili hakuna bao.
Ndio.
Lakini wakati wakifanya hivyo ndio yale hapa nimerudi tena kidogo kufafanua kuhusu kiufundi. Yanga je, ambao wao ndo walimiliki mpira zaidi ya asilimia 56, walipiga mashuti mangapi kulenga langoni mwa Simba? Kama unakumbuka? Mawili.
Okay.
Simba walipiga shuti moja kulenga lango. Yanga walipiga mashuti mawili ya kulenga lango mechi nzima. Yote hawakupata, Simba hawakupata, ndio maana mechi imeisha bila bila. Kumbuka Yanga hii ambayo iko kwenye kiwango bila bila, Yanga ambayo inatoa dozi 5-5, hiyo iliyoisha bila bila wametoa na nani? Na Simba. Maana alikuwa anacheza kimbinu zaidi.
Okay.
Ni fainali ambayo baadaye wakatoa hilo kombe. Samahani nilirudi nyuma kidogo kufafanua.
Ndio.
Mechi hiyo na Mtibwa, umiliki mpira asilimia 53.
Okay.
Simba wakapiga mashuti 11. Katika 11 manane yamelenga lango. Maana katika mashuti yote waliopiga mashuti matatu tu ndio yalitoka nje. Sawa?
Ndio.
Ni safu ya ushambuliaji lakini ikishirikiana na wachezaji wengine kama nilivyotoka kusema.
Ndio.
Katika hayo mashuti manane yaliyolenga lango, manne kamba. Sijui unanielewa vizuri?
Vizuri sana mwalimu.
Sasa ukifunga mabao manne katika mashuti manane uliopiga ya kulenga lango, maana yake hapo ni 50% ya mashuti yote uliopiga kulenga lango yamekuwa mabao.
Ndio.
Of course wakaruhusu mabao mawili. Lakini baada ya hapo wamecheza na Dodoma Jiji.
Ndio.
Dodoma Jiji Simba walishinda 2-0. Mpaka dakika ya 88 89 Simba wanamiliki mpira asilimia 71. Simba washapiga mashuti ya kulenga lango 9. Hapa nazungumzia mpira hujaisha, ni mpaka dakika ya 88 89.
Ndio.
Mashuti 9 ya kulenga lango. Dodoma Jiji walikuwa wamepiga mashuti matatu ya kulenga lango. Maana walikuwa wanacheza kimbinu sana chini ya mwalimu wao Meles Medo. Sawa. Katika mashuti 9 Simba wakafunga mabao mawili. Hapa kidogo unaweza kusema of course timu imeshinda.
Ndio.
Si haba, 2-0 ni matokeo mazuri sana. Lakini kwa nafasi walizotengeneza kweli siku ile kuna baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye kiwango chao cha kutumbukiza mpira wavuni. Na baadhi ya wachezaji hawa yumo Moses Phiri ambaye alifunga bao, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna bao la wazi, mabao ya wazi alikosa. Jose Luis Miquissone mchezaji mzuri sana, mfungaji mabao mzuri sana, lakini kuelekea mwishoni mwa mechi kuna mabao alikosa ya wazi.
Ndio.
Sawa. Chama ilimkuta, Ntibazonkiza ilimkuta. Nikiwataja hapo unaona wachezaji hao wote ni mchanganyiko kuanzia washambuliaji, viungo wa ushambuliaji na wengine wachezaji wa nyuma ambao sikuwataja wote.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa siku hiyo kweli unaweza kusema hawakuwa perfect kihivyo, lakini wamefunga mabao mawili.
Ndio.
Mechi nyingine ipi? Dhidi ya Power Dynamos.
Ndio.
Power Dynamos imeisha 2-2. Sawa? Kweli Simba walikosa mabao kadhaa yakiwamo yanayoonekana haraka haraka ni pamoja na yale aliyokosa Jean Baleke ambaye lakini ndo alosababisha bao la kwanza kama unakumbuka vizuri, alifunga Chama.
Jabaleke, ndio. Ndio.
Msingi wake ulianzia kwenye jitihada za nani? Za Jean Baleke.
Ndio.
Lakini ni Jean Baleke huyu aliyemponza beki mojawapo wa Power Dynamos. Nadhani alikuwa Dominic Chanda, yule aliyepewa kadi nyekundu. Ni kutokana na progression za nani? Za huyu Jean Baleke.
Ndio.
Kwa hiyo alichangia Simba kupata unafuu wa kuja kufunga bao la pili. Alichangia Simba baada ya wale kupungua kutengeneza nafasi zaidi za kufunga ambazo walikuja kuzikosa mara kadhaa.
Okay.
Lakini alisababisha bao, alisababisha mtu kutolewa kadi nyekundu, alisababisha mabeki wa Power Dynamos kukosa amani pale nyuma, au kina Dominic Chanda au kukosa amani pamoja na viungo wao kina Salulani Phiri walikosa amani, kina Kondwani Chiboni walikosa amani ni kwa sababu ya Jean Baleke ambaye lakini siku hiyo hakuwa kwenye kiwango chake bora cha kutumbukiza mpira wavuni, si ndio?
Ndio. Okay.
Wakapata sare, mabao yote alifunga Clatous Chota Chama 2-2, ambayo sio issue kwa sababu michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni hatua ya mtoano kuelekea kufuzu kwa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Simba ni wazoefu, wanajua. Sijui mashabiki wao labda wanasahau. Ukicheza ugenini umepata 2-2, hata ukifungwa 2-1 ni nafuu sana kama unafahamu vizuri, kwa sababu ukija kwako ukishinda 1-0 umefuzu.
Yes. Umeenda, ndio.
Sasa wametoa 2-2 kwa hapa da mechi da, nakumbuka kwa Mkapa ni da. Wakati huo watacheza wapi? Pengine Chamazi au vyovyote itakavyokuwa, lakini mechi yao nyumbani, vyovyote itakavyokuwa.
Uwanja utakuwa ni Benjamin Mkapa, ndio.
Sina hakika sana, inaweza kawa Chamazi kwa sababu sina hakika sana kwamba kufikia hapo utakuwa tayari kutumika.
Okay. Ndio.
Sina hakika sana. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mechi inachezwa nyumbani.
Sawa.
Simba wakitoa suluhu, yani bila bila, wamepita.
Okay.
Si ndio? Sio wana faida bao la ugenini 2-2 ni matokeo mazuri sana kwa timu inayocheza ugenini. Hiyo tusisahau.
Ndio.
Wakitoa 1-1 Simba inapita.
Ndio.
Ushindi wowote Simba inapita. Na ile mechi kuelekea mwishoni mwa mechi, kama uliangalia vizuri, Simba walikamata mno kiasi kwamba unaona hivi dakika zikiongezwa kidogo tu ile utatoa utoi, utatoa utoi. Wangeweza kufungua lingine wale Power Dynamos.
Hatari kwa msako.
Lakini unasahau kwamba Simba katika misimu mitano iliyopita ambayo Simba walifika hatua robo finali ligi ya mabingwa mara ngapi?
Ndio.
Mara tatu.
Mara tatu.
2018 19 ukiwa na mwalimu Patrick Aussems Uchebe, 2020 21 na msimu uliomalizika.
Ndio.
Mara mbili kati ya mara tatu walizofuzu hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa. Amini mara moja na mara moja ya kombe la shirikisho ya msimu wa 21 22. Simba walipita kule Zambia, hawakuambulia hata sare.
Okay.
Yes, walienda kwa Nkana walipigwa 2-1 kama tunakumbuka vizuri. Wameenda kwa Red Arrows walifungwa 2-1. Isipokuwa wao kwa Mkapa, kama unakumbuka, mechi ilikuwa na mvua mvua hivi, Simba walipata mabao matatu hivi. Bernard Morrison alikuwa kwenye kiwango sana.
Okay.
Safari hii wameenda mpata 2-2, ambao ni matokeo chanya zaidi kwa Simba kwa hivi karibuni wakiwa Zambia.
Ndio.
Lakini maelezo yangu yote yanakuja swali lako la msingi, washambuliaji wanazingua, ndivyo unachokisema na wadau baadhi au unaosema.
Yes.
Mimi sioni kama wanazingua sana, kwani mechi zimechezwa ngapi?
Ndio.
Ndio kwanza kwenye ligi kuu kama ndio kipimo. Mechi zimechezwa mbili, Simba wana mabao 6 katika mechi mbili.
Ndio.
Mabao 6 ni wastani wa mabao 3 kwa kila mechi. Msimu uliopita Simba mechi 30 walipachika mabao 75. Mabao 75 ni wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili, yani 2.5 pa mechi. Kwa hiyo wastani walionao sasa Simba kule, tunakumbuka mechi mbili mabao 5. Wastani walionao sasa baada ya mechi mbili ligi kuu, mechi mbili mabao 6.
Okay.
Sasa unasemaje wanazingua kihivyo? Kwa mechi mbili tu, bado mechi 28 za ligi kuu.
Bwana hatari.
Kingine ambacho sasa naona kwa nini pengine wanaanza kuona kama bado bado hivi ni kwamba Simba msimu uliopita, hizi takwimu nilizokupa ndio best, sio tu Tanzania, katika ligi zote zile zenye viwango zinavyotambuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba ndio ilikuwa na wastani mzuri wa magoli kwa mechi.
Okay.
Huu nilokuambia.
Mnyama.
Yes.
Bwana ligi zote namaanisha Botola.
Yaani kuanzia ligi namba 1 mpaka nambari 27. Bwana Sisco na watazamaji wako ilivyo hivi.
Bwana mzee wa data kwa. Bwana mimi naona kama vile mzee wa data bwana, labda takwimu hapo haziko sawa mzee wangu.
Yeah. Yeah. Ngoja nikuweke sawa.
Kuna ligi hatari ujue, kuna ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya nani ya Morocco, ya Tunisia, Afrika Kusini, mnyama ndo.
Of course. Yes. Morocco, Tunisia, sijui wapi, zote zote kinara kwenye ligi zao. Hapa tunazungumzia kwenye ligi zao, hizo timu zote kwenye ligi zao.
Ndio.
Iliyofunga wastani, iliyokuwa na wastani mzuri katika ligi kuu yake ni Simba, kwa sababu hii wastani wa 2.5, yani kwa mechi wastani wa mabao 5 kila baada ya mechi mbili.
Okay.
Na sio tu Simba kwamba imeweka rekodi pia katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza, hakuna timu Simba yenyewe na nyingine zote kwenye ligi kuu zikiwemo zilizopanda zikashuka kina Majimaji na nyinginezo iliwahi kufunga wastani huu wa mabao 5 kwa mechi mbili.
Ndio. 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 Okay.
Lakini kubwa zaidi Bwana Sisco, ambayo ndo naona pengine wengine bila kujijua unaona kama hii bado bado, lakini ukweli ni kwamba hii imeanza vizuri zaidi kwa maana ya wastani wa mabao. Msimu uliopita Simba ndio kinara wa kufunga mabao mechi za nyumbani kuliko timu zote barani Afrika ambazo ligi zake zipo kwenye viwango vya ubora wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri lakini kuna ukakasi hapo mzee wa data bwana.
Hakuna ukakasi wote.
Ndio.
Iko hivi? Simba msimu uliopita mechi za nyumbani. Ndio maana hapa timu kama Coastal Union inaenda kucheza na Simba, wajipange.
Ndio.
Simba ilikuwa na mabao 45 katika mechi 15 za nyumbani.
Okay.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Maana yake ni wastani wa kila mechi ya nyumbani, wastani hapo ni mabao 3. Hii ni best katika ligi 20 bora barani Afrika. Ligi 20 bora barani Afrika, labda nikutajia haraka haraka.
Basi ndio unaweza ukanitajia, ndio maana nimesema kuna ukakasi. Yaani ukinitajia na ukinielezea kidogo bwana, watazamaji wa Data Sports.
Naweza kukutajia
Mzee wa data bwana ametuambia Simba hii kwenye kupachika mabao hasa kwenye mechi za nyumbani imekuwa the best.
za nyumbani
Wastani wa mabao 3 kwenye kila mechi.
kwa kila mechi.
Mimi najua hata wewe unatamani mzee wa data tuambie. Kwa hiyo tunamuomba mzee wa data, tunakuomba mimi na watazamaji wangu.
Okay.
Nasema fadhali tafadhali mashkuran bwana katika hili.
Shukran jazilan, shukran jazilan.
Katika hili mzee utuambie.
Sasa iko hivi Bwana Sisco.
Ndio.
Wacha nikutajie top 4 basi au top 5 za zilizofunga mabao mengi kwenye ligi zao mechi za nyumbani. Hapa msisitizo kwa sababu tunazungumzia ligi kuu zao, sio michuano mingine.
Okay, sawa. Ndio.
Ni kwamba ya kwanza ni Simba ambayo mechi za nyumbani ilipachika mabao 45.
Sawa.
Hakuna timu katika ligi kuu bora 20 ilifunga mabao 45 katika mechi za nyumbani, bila kujali hiyo ligi ina mechi nyingi kuliko Tanzania. Hapa sijui naelewa vizuri.
Ndio. Yes.
Kuna baadhi ya ligi unajua, kwa mfano Misri. Misri mechi za nyumbani ni 17 kwa sababu ligi yao ina timu 18, maana yake mechi 34. Sasa katika mechi za nyumbani 17, pamoja na ukichanganya zote, kuna ligi nyingine timu ziko 20. Maana yake wanacheza mechi za nyumbani ngapi? 19.
Okay.
Ligi nyingine timu ziko 15. Mechi za nyumbani wanacheza ngapi? 14.
14 ndio.
Sasa nimeassume tu kwamba ligi zote bila kujali wanacheza mechi nyingi za nyumbani kulinganisha na Simba au wanacheza mechi chache za nyumbani kulinganisha na Simba.
Ndio. Ndio.
Kwa ujumla wake zote Simba ndo namba 1 mabao 45. Ya pili ni Pyramids ya Misri imepachika mabao 39.
Ndio.
Nazungumzia msimu wa 22 23 uliomalizika.
23 ndio. Okay.
Ya tatu unajua ni ipi? Yanga ya Tanzania mabao 36. Ya nne, yes.
Bwana hatari eh? Ndio.
Baada ya Pyramids inakuja Yanga ya Tanzania mabao 36.
Ndio.
Baada ya hapo zinafuatia timu mbili ambazo ni Sagrada ya Angola na Azam Football Club ya Tanzania zimefunga mabao 35 35.
Okay. Ndio.
Lakini ligi zenyewe ni zipi? Narudi kwenye swali lako la msingi. Tunaposema ligi kuu 20 bora, iko hivi, shirikisho la soka barani Afrika CAF, utaratibu wake ili ligi iingie katika viwango vya ubora barani Afrika, ili tumeshalisema mara kadhaa, nakumbushia, ni lazima iwe na klabu walau moja iliyofuzu hatua ya makundi, kama si kombe la shirikisho barani Afrika CAF, basi ligi ya mabingwa barani Afrika CAF katika misimu mitano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikiwa na timu iliyofuzu hatua ya makundi kama nilivyotoka kueleza walau moja, basi hiyo timu inaingia katika orodha ya viwango vya ubora.
Okay.
Kama hiyo nchi ligi yake haijawahi kutoa timu iliyofuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa kwa misimu mitano, hiyo ligi haingii katika orodha ya viwango.
Okay.
Sasa kwa sababu hiyo ligi 20 bora ni kama ifuatavyo. Namba 1 hapa tunazungumzia Morocco namba 1, nitaje haraka haraka tusiwalie bando watazamaji wako.
Yes. Yeah.
Namba 1 Morocco, namba 2 Misri, namba 3 Algeria, namba 4 ni Afrika Kusini, namba 5 Tunisia.
Morocco ndio. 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 Sawa. Ndio.
Wewe utataja namba. Baada ya Tunisia inakuja Tanzania.
6,
Baada ya Tanzania kuna Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inakuja Angola, Sudani.
7, 8, 9,
Baada ya Sudani kuna Guinea.
10,
Baada ya Guinea kuna Libya.
11,
Baada ya Libya kuna Nigeria.
12,
Baada ya Nigeria kuna Ivory Coast, Kameruni, Zambia, Congo Brazzaville, Senegal, Mali, Togo, Uganda.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Hizo ndio ligi bora 20 barani Afrika. Upo?
Bwana hatari mzee. Bwana, una swali mtazamaji wetu? Mzee Data amemaliza yote bwana, ligi hizo kuanzia namba 1 mpaka 20 kwa ubora wa viwango barani Afrika.
Umeshaona? Yeah. Yeah. Barani Afrika.
Ndio.
Sasa hizo ligi zote nilizozitaja, nimekutajia zote hizo bora 20.
Ndio. Ndio.
Simba ndio ilopachika mabao mengi kuliko timu zote katika ligi zao kwenye mechi za nyumbani.
Ndio.
Na alafu nyingine nilizozitaja ndio kama nimeshatoka kuzitaja. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana mwisho wa msimu ikafunga mabao 75 ambayo ni mengi zaidi, pia sio tu kwenye ligi kuu Tanzania bara bali pia katika hizi ligi nilizozitaja hizi hakuna timu imefunga mabao mengi kwa wastani kwa mechi kama Simba.
Okay.
Sasa ina maana mashabiki wao wamezoea yani kupachika pachika mabao tu, mabao tu, mabao tu. Pengine hili kwa namna fulani ndio linawaathiri, lakini watoe hofu. Vyovyote wanavyoiona Simba ikicheza kwenye upachikaji mabao, kama ni kipimo kwenye ligi kuu, mechi mbili mabao 6 ni wastani wa mabao 3. Maana yake washambuliaji wao au timu kwa ujumla, kwa sababu mabao sio washambuliaji peke yao, upachikaji mabao ni mzuri kuliko kwa wastani wa msimu uliopita ambao Simba ilikuwa bora zaidi kuliko ligi zote barani Afrika.
Okay. Ndio.
Si unaelewana vizuri?
Ndio. Vizuri sana mzee Data.
Hiyo bora kuliko ilikuwa, narudia tena hapa tusiwachoshe watazamaji wako. Mabao 5 katika kila mechi mbili, kwa sababu wastani 75 gawanywa kwa mechi 30, 2.5, 2.5 pa mechi.
Okay. Ndio.
Sasa magoli hayana point, ndio maana tunasema mabao 5 kwa mechi mbili.
Kwenye mechi mbili.
Msimu huu tayari wana mabao 6 mechi mbili, wastani wa mabao 3 kwa mechi. Sasa unaona ni mkubwa kuliko ule.
Ndio.
Sasa huo udhaifu wa washambuliaji sijui wafungi unatoka wapi? Mapema mno, wasianze kuwakatisha tamaa wachezaji wao. Ligi ndo kwanza mbichi na mechi ya pili hiyo ligi ya mabingwa ndio kwanza wametoka away, wametoa 2-2, bado Power Dynamos wanakuja Tanzania. Sidhani kama kuna tatizo lolote kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu pamoja na yote waliofanya msimu uliopita, msimu huu wameongezewa silaha zaidi katika safu ya ushambuliaji, hususan viungo wa ushambuliaji, kwa sababu kumbuka ameletewa Onana Essomba ambaye ni top scorer ligi kuu ya Rwanda msimu uliomalizika.
Ndio. Okay. Yes. Ndio.
Kafunga mabao 16, katoa assist 10, mchango wa mabao 26 kati ya mabao 45 aliofunga Rayon Sports ni around asilimia 58 ya mchango. Saido Ntibazonkiza bado yupo top scorer ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika akiwa amepachika mabao 17, sio? Lakini huyu tunazungumzia Moses Phiri, msimu uliopita kucheza mechi nyingi, alicheza mechi 18, dakika 1523, kapachika mabao 10, assist 3.
Ndio.
Yupo. Lakini wanaye Chama ambaye tumetoka kumwelezea mara kadhaa, mabao 4, assist 14, pia assist 14, yupo. Sio? Lakini wana mtu kama Kramo siwezi kumtaja kwa sababu ana majeraha kwa sasa, hawezi kucheza katika mechi za karibuni kama dhidi ya Coastal Union. Lakini wanao wachezaji bora wa kutosha wa kuweza kubadilisha nafasi kuwa mabao.
Ndio.
Kibudi yupo vizuri, lakini pia wanao viungo wa ushambuliaji hapa kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Mzamiru Yasini, lakini mabeki wao pia huwa wanafunga. Hapa tunazungumzia Kapombe ambaye msimu uliopita alipachika mabao mawili, katoa assist 8. Lakini tunazungumzia beki wa kushoto Shabalala katoa assist 6. Che Malone Fondoh akipanda mbele pia, japo yeye ni beki wa kati, huwa anaweza kufunga, anaweza kuassist. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu yake ya Coton Sports kwenye kundi lao of course ilimaliza mkiani kutokana na wababe waliokuwa nao kina Al Hilal Omdurman, kina Ahli ya Misri ambao ni mabingwa ligi ya mabingwa, kina Mamelodi ambayo ilifuzu nusu finali. Lakini katika mabao matatu alofunga, moja assist katoa Che Malone Fondoh. Wapo wachezaji wengi, tusimalize bando za watazamaji wako, lakini swali lako la msingi, Simba washambuliaji wanazingua? Mimi naona ni mapema mno, ni kuwaonea. Mechi ngapi zimechezwa mpaka uthibitishe kwamba wanazingua?
Ndio.
Na katika mechi hizo takwimu zinakataa. Kwenye ligi kuu Tanzania bara mechi 2 mabao 6.
Mabao 6. Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazila. Na kuaga.
Wakati mwingine tena.
Haya, poa.
Wanasema Waswahili kwamba kama hujafanya uchunguzi wa jambo fulani bwana, si vizuri kuzungumza. No research, no right to speak. Waswahili tunasema kama hujafanya uchunguzi wa kitu fulani hivi, basi usikizungumze vizuri. Umemsikia hapa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, amekuja na takwimu mbalimbali ya kile ambacho baadhi ya wadau wakiwa wanadai bwana, Simba hii kama vile haiko vizuri sana hivi. Hakika umepata kuenjoy mengi kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports. Data Sports no blah blah. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora ya mabati hapa, nazungumzia Mabati Bora TZ. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.